Asifiwe. Haleluya. Samsoni aliaminiwa sana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Samsoni aliaminiwa sana na Mungu. Alipewa nguvu nyingi sana na Mungu. Lakini alijisahau, akaandamana na watu ambao wasio sahihi. Aliandamana na watu ambao wana connection na kuzimu. Hayo majeshi ambayo inayapiga, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, alafu bado anakuwa na urafiki nao. Fikiria mmoja wapo kati ya hao nao wapiga, yule ambaye umeambatana naye wanamtumia. Kwa nini wasikuminye? Bwana Yesu apewe sifa. Ni bora uishi bila rafiki, lakini ukawa na rafiki ambaye hana faida. Haleluya. Nilikuwa namwambia mama Apostle, hivi toka umenijua uje kuonaga mimi na rafiki ambaye yupo tu jobless? Anambia sijawahi. Hivi ushakuonaga mimi nakaa kijiweni labda na vijana wenzangu? Anambia hapana. Nikamwambia kwa nini? Sijui. Nikamwambia ni bora ukae mwenyewe bila rafiki, lakini unakuwa na rafiki ambaye hana faida. Haleluya. Unakaa na rafiki muda wote tu, ese Barcelona, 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 haelezi chochote. Haleluya. Unakaa na rafiki akwambia, shoga we bwana we. Jana nilikuwa na yule jamaa yule, nani yule, yule nani? Ibrahim yule. Handsome yule bwana wewe. Unategemea hapo rafiki yangu unapata baraka kweli hapo? Kaa na mtu mwenye future. Ukikaa na mtu mwenye akili na utakuwa na akili. Ila ukikaa na mjinga na utakuwa mjinga. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukitaka kujua, nenda kwa mtu ambaye ananukia perfume. Alafu toka uone kama wewe hujanukia. Bwana Yesu apewe sifa. Ila nenda kaingie kwenye choo, alafu uone ukitoka unasikia nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa na mtu ambaye mwenye faida. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa na watu ambao wenye faida. Yaani jifunze kutembea na watu ambao wenye faida katika maisha yako kuliko kuambatana na watu ambao hawana faida. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hizi simu, toa namba yako kwa mtu ambaye mwenye faida. Mtu asiyekuwa na faida, chana naye. Haleluya. Unakuta mtu anakupigia simu kazi yake leo, halo he. Bwana wewe unajifanya siku hizi ndugu yangu upo mko mjini utukumbuki. Sasa wewe nikupigie simu kwa lipi? Nimekupigia simu hata nimekujulia hali. Haleluya. Kuna wengine au hujawahi kulaumiwa na watu wa vijijini hapo. Haleluya. Siku hizi Mama Dr. Angela amekuwa busy utukumbuke. Hivi kweli mimi nitakuwa na akili muda wote nikae tu? Nimtafute mama nani? Halo, nilikuwa nakukumbuka tu. Halo, nilikuwa nakukumbuka tu na kusalimia. Haleluya. Tamani marafiki wenye faida. Haleluya. Nitapiga simu mtu ambaye mwenye faida. Nitapiga simu kwa baba, mama, halo. La simu ambazo zinatumika ni zile za kazi ambazo zinahakikisha wewe leo hii upo mjini. Haleluya. Huwezi tu kukaa. Unajua kwa nini watu siku hizi wanashindwa kufanikiwa? Bwana Yesu apewe sifa. Wa mama oye. Wadada oye. Wadada oye. Wadada oye. Mshinde kwa jina la Yesu. Nyie kwa hiyo nyie na maana nyie sio wadada hapa mlipo. Sioni mzee hapa. Bado wote mabinti kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa nini wanawake wengi hawafanikiwi? Kwa nini wanawake wengi wananyanyasika kwenye ndoa zao? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini wanawake wengi hawafanikiwi na kwa nini wanawake wengi wananyanyasika katika ndoa zao na katika maisha yao na wanachelewa kuolewa? Haleluya. Sema roho za asili zishindwe kwa jina la Yesu. Narudi pale pale. Kwa nini wengine wanachelewa kuolewa? Haleluya. Ukitaka kuolewa, hakikisha unabaki wewe na kama wewe na Mungu wako tu. Alafu unamwomba Mungu, nipe mume, Mungu atakupa mume. Unamwomba Mungu, nipe mume mcha Mungu, wakati mume uliyekuwa naye mvuta bangi, bwana uliyekuwa naye mvuta bangi, unategemea Mungu atamweka wapi huyo mwanaume mcha Mungu? Huyo unafikiria Mungu hana akili? Bwana Yesu apewe sifa. Amtoe kabisa mtumishi wake aende akamweke kwa mtu ambaye wewe unapenda wavuta bangi bado. Akiangalia pale kuna mvuta bangi pembeni, ajua huyu bado akili yake nini? Finyu. Sasa huyu mtumishi wake atamweka wapi hapa? Aende akapate maumivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una uwezo wa kumpanga mmoja pembeni na ukataka mwingine, unashindwaje kumtesa huyu mtumishi wake? Mungu ana akili.
Haleluya. Mungu hukupa kitu kulingana na wewe mwenyewe ulivyo. Mungu anakupa kitu kufanana na wewe akili yako ilivyo. Hawezi kukupa kitu ambacho juu ya uwezo akili yako au chini ya uwezo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Anaangalia akili yako ilivyo na atakuletea hivyo hivyo ilivyo. Najifunza sana kupitia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii, jina lako utakaloliandika kama ni Facebook, yaani wanakuletea vitu ambavyo unaposti, wanakuletea marafiki ambao na wewe wanaposti vile vile vitu ambavyo wewe unaposti. Kama unabisha wewe angalia. Ukizoea kupiga picha umekaa, watakuletea wale wale ambao wengine amekaa kabisa hivi. Wewe nenda tu nani, angalia mara, wewe utayaona yale ambayo wewe unaona tu unaposti.
Yes.
Ukiandika jina la mtume pale, wanakuletea mitume wenzako.
Mm.
Ukiandika jina langu mimi ni mtoto wa matajiri, watakuletea wale ambao wanaambatana na matajiri.
Amen.
Sasa unaandika unasemaje? Nini jina gani lile? Shetani, bahati yako. Kuna jina moja siku hizi wanalitumia. Si jini nini sijui. Mtu akiposti picha na andika jini nini sijui. Eti nisaidie nyinyi wadada, jini kisilani, jini kisilani. Anaposti jina, anaposti picha kaka jini kisilani. Kwa hiyo wewe unafanana na jini kisilani, unategemea mume atakaye kuja amuoe jini kisilani. Uelewi maana hilo jina. Jini kisilani maana yake hakai na mume huyo. Jini kisilani ni roho kama unavyojua roho nyingine, majini mengine. Anaitwa jini kisilani. Kazi yake huyo akimpanda mwanaume, yaani sasa hapo hakuna ndoa. Na unasema jini kisilani. Kwa unajifananisha sura yako na jini kisilani. Kwa taarifa yako jini kisilani ana sura mbaya. Haleluya. Tujifunze vitu hapo. Haleluya. Lengo langu nataka nipone. Usiseme kwamba apostle siku hizi anaongea sana. Mimi nataka tufanikiwe. Miezi hii ni ya double double.
Amen.
Haleluya. Tumebakiza miezi hii mingapi tu ya double double. Lazima tutoboe. Haleluya. Tumebakiza Jumapili chache ya mwezi huu wa kumtukuza Bwana. Jamani tupambane hii wiki. Haleluya. Nataka ufike mahali ufahamu wako ufunguke. Ukifunguka ufahamu wewe, utashangaa tu mara umekaa, hey, hello Dr. Kiula. Hey, sasa sikiliza, nataka uje makao makuu Dodoma, maana kuna cheo fulani hapa hatuoni cha kumpa. Lazima tukupe wewe kwa jina la Yesu, pokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili yako imefunguliwa. Moyo wako umefunguka, umejitenga na watu ambao sio sahihi kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Tamani kutembea na watu wenye faida. Kama ni marafiki, kuwa na rafiki faida. Mama Apostle ananijua. Marafiki zangu mimi ni fire. Hallelujah. Sitaki majobless. Hallelujah. Nikisema huyo, yani nikimwambia Mama Apostle huyu rafiki yangu akija anaonyesha, yani una mwenyewe anasema yeye. Ananiuliza hao umejuana nao vipi? Naambia ndio hivyo hivyo. Jinsi ulivyo wewe, Mungu atakuletea vile vile ulivyo. Unakaa na shoga muda wote, kazi ya kupiga story tu. Wanaume tu, wanaume tu. Haleluya. Toka asubuhi mpaka jioni, hata kutafakari neno la Mungu hakuna. Bwana utafakari, jamani, Jumapili tulicheza sisi, bora hata mpige story hizo, lakini sema mama fulani huyu. Yaani kila siku anapika dagaa, yana kuhusu. Haleluya. Yaani unajifanya kila siku vinyama vyake robo anapika vinyama vyake. Yaani hiyo tabia ipo kwa kina nani vibandani kule. Kwa kina mtumishi Yusta. Watu wanakaa kazi yao, yaani mtu anakosa kazi kabisa. Yaani mpaka mtu anataka kuanguka, kazi kuchungulia maisha ya watu. Mimi nilikuwa nasikia tu, nimejionea wenyewe. Tumefika pale tunaomba, watu wameamua kutoka nje kabisa, wanakulia chakula nje ili waangalie kinaendelea nini. Haleluya. Ukiangalia ya mwenzako utachelewa. Ukiangalia mwenzako, wewe kama unataka kuangalia wenzako utachelewa. Huwa najifunza kupitia siafu. Siafu, nani anajua siafu ni asili ya sisimizi lakini wakubwa wakubwa. Wakiandamana msafara wale, utakuta siafu akili zao muda mwingine hawana. Akimwona mtu pembeni, anaacha msafara anaenda kumbeba mtu. Anahangaika naye mpaka ambebe, anamweka juu, akirudi kwenye msafara, japo atarudi kwenye msafara, lakini sio ile nafasi ambayo aliyokuwa mbele.
Anarudi kwenye nafasi, lakini ni nafasi ya nyuma zaidi ya ile aliyokuwa mwanzo. Kwa hiyo siafu anatolewa kwenye nafasi kwa sababu ya mchwa. Na ndio maana siku ya leo asilimia kubwa watumishi wa Mungu tunawekwa kwenye viongozi, tunachaguliwa kuwa viongozi, tunatoka kwenye nafasi kwa sababu ya kitu fulani tu. Haleluya. Yaani mimi unajua tena si siku moja tu, siku moja tu nitatubu, mimi nitatubu, mimi nitatubu. Na sikienda pale si nitatubu tu siku moja tu, Mungu atanisamehe. Wewe siku moja, lakini inagharimu. Kufika utafika, lakini kwa maumivu, kwa shida, na utachelewa kufika. Kitu ambacho unaweza kufanya siku moja cha kumuuzi Mungu inakugharimu zaidi ya miaka 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wangapi wanataka kufanikiwa? Wangapi wanataka kupokea double double ndani ya mwaka huu 2020? Nataka nikwambie kitu kimoja. Haleluya. Mwezi wa 10, mwezi wa 9, mwezi wa 9 tutakuwa na ibada kubwa sana HVT duniani. Haleluya. Tutaiandaa Jumapili moja mwezi wa 9. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo naamini na kuna baadhi ya wenzetu wa Marekani na wa nchi fulani watakuwepo tu. Haleluya. Kwa hiyo nataka huu mwaka mpaka kieleweke. Ikifika mwakani, ikifika tarehe 1 mwezi wa kwanza, yaani unamshangilia Bwana, wengine wanamshangilia Bwana huko na kitumbo, wewe Bwana ni Bwana. Haleluya. Wengine wanamshangilia Bwana huko anatikisa funguo zao za gari zimepaki pale.
Yes.
Mwingine anamshangilia Bwana huko ameshikilia funguo zake za ofisi, maana ana biashara. Haleluya. Sema napokea kwa jina la Yesu. Napokea double double. Napokea double double kwa jina la Yesu. Tuache vitabia vya asili. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache vitabia vya ili tufanikiwe lazima tuache vitabia vya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninaomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba kunja vitu vyako pembeni sasa. Weka vitu vyako vizuri.